Taarifa ambayo imeweza kutayarishwa na Mariana Muli na kutiwa sauti na si mwingine bali pacha wangu. Tusonge mbele. Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Nancy Gathungu amefichua maelezo ya mamia ya wafanyakazi waliostaafu wanaoendelea kupokea mishahara ya mamilioni ya pesa katika kaunti 11. Ukaguzi wa hivi punde umethibitisha kuwa wafanyakazi hao wamesalia kazini kinyume cha sheria. Mwanahabari wetu Vincent Oduor na mengi.
Ukaguzi wa hivi punde wa orodha ya malipo katika serikali za kaunti wa mwaka wa kifedha wa 2022-2023 umebaini kuwa mamia ya wafanyakazi bado wanaendelea kulipwa mishahara licha ya kufikisha umri wa kustaafu wa miaka 60. Kesi hizo ziko katika kaunti za Bomet, Nakuru, Garissa, Narok, Kisumu, Samburu, Uasin Gishu, Wajir, Isiolo, Kirinyaga na Murang'a. Kulingana na ripoti hiyo, katika kaunti za Murang'a na Narok, shilingi milioni 45 zililipwa wafanyakazi hao, huku Bomet ikilipa angalau shilingi milioni 10 kwa wafanyakazi 19 ambao walipaswa kuwa nje ya huduma. Kaunti ya Garissa ililipa shilingi milioni 14. Ukaguzi huu umeonyesha kuwa wafanyakazi hao walikuwa bado kazini hadi tarehe 30 Juni mwaka 2023 licha ya kufikisha umri wa kustaafu. Garissa ilikuwa na maafisa 140, Uasin Gishu 54, Narok 45, Kisumu 34, Nakuru 28, Isiolo 19, Wajir 9 na Samburu 4. Kaunti ya Kirinyaga ilibainika kulipwa wafanyakazi wawili jumla ya angalau shilingi milioni 7 licha ya wawili hao kuwa wafanyakazi wa idara na mashirika mengine ya serikali. Vincent Oduor, NTV.